Somo letu la kuiombea serikali, kuombea utawala, kuombea mamlaka. Kwa hiyo tunaomba tusome maandiko haya. Somo letu ni kuombea serikali yetu, kuombea nchi yetu, kuombea mamlaka haya yaliyopo, kuombea utawala huu uliopo. Katika Timotheo ya kwanza sura hii ya pili mstari wa kwanza hadi ule wa saba, Biblia inazungumza hivi. Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote na kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Lengo tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, naye ni mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, na ni mimi ni mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo neno la Bwana. Kabla hatujaomba, kabla hatujaanza kusema na Mungu, tunasoma na kutafakari maandiko haya. Paulo mtume wa Bwana katika siku zake, yeye aliandika barua. Barua hii inaonyesha aliandika akiwa mbali na Timotheo. Timotheo alikuwa ni mwanaye katika habari ya imani na alimwachia maagizo mengi sana. Kusoma katika waraka huu wa kwanza na wa pili, unaona Timotheo alikabidhiwa kanisa.